Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu katika Shajara. Leo hii tunazungumzia uzalendo kama nyenzo muhimu kwa ustawi wa jamii na nchi yetu kwa ujumla, na hapa tutaangalia zaidi pia ikiwa hivi karibuni kulikuwa na uzinduzi wa silabasi ya uzalendo ambao umefanyika kule Tabora, ukiwa na lengo la kutumika kuweza kufundisha katika shule za sekondari, kuwafundishia vijana pamoja na ngazi ya vyuo kwa mfumo wa clubs kama zilivyo katika shule nyingine. Tumeona pia Umoja wa Mataifa ama UNA wamekuwa na utaratibu huo, TAKUKURU na taasisi nyingine. Malengo pia yakiwa ni kutoa elimu katika vyuo na shule zote nchi nzima, lakini kwa kuanzia Tabora. Na tuko hapa na Dr. Ezekiel Kyogo ambaye ni mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi. Karibu sana daktari.
Asante sana. Asante sana.
Naam, karibu sana. Habari za huko?
Huko habari ni nzuri na tulikuwa na siku nzuri sana ya uzalendo kule Tabora. Kwa kweli jambo hili ni la muhimu na la msingi sana. Ndio maana jamii ya Watanzania ilipaswa ilifahamu.
Tukigusia uzalendo na tukasema tunamtengeneza kijana ama mtu awe mzalendo.
Ndio.
Huyu anakuwa mtu wa namna gani?
Tunapozungumzia mzalendo, kwanza kabisa awe mzawa, ni mzawa wa taifa, kwamba huyu mtu ni Mtanzania, amezaliwa Tanzania, lakini awe na upendo wa dhati na nchi yake, yaani kuipenda nchi, kuithamini, sawa, yaani yuko tayari kujitoa hata kufa ikibidi kwa ajili ya kutetea masilahi ya nchi yake. Na jambo hili liliunganishwa uzalendo, amani na usalama ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja. Katika nchi yoyote ile haiwezi kuwa na mafanikio mazuri yakafanikiwa kwenda juu zaidi kama hakuna uzalendo, kwa sababu anaijenga nchi ni mwananchi ambaye pia lazima awe na mapenzi ya dhati kwa nchi yake, ndipo aweze kusapoti, ndipo aweze kuijenga nchi. Ya, na tunasema mzalendo hawezi kuifanyia vitu vya hovyo hovyo nchi yake, wala hawezi kuisema nchi yake vibaya. Mtu ambaye mzalendo hawezi kuongea watawala wake vibaya, yani kuwasemea ovyo, kwa sababu katika kuongea mambo mazuri ya watawala, katika kuongea mambo mazuri ya nchi, anajenga nchi. Na wakati mwingine kumekuwa na changamoto ambayo ikijitokeza, naongea haya kwa haraka haraka. Kwa mfano sasa hivi mitandao ni kitu kizuri, lakini pia tunapoweza kutoa vitu ambavyo vinaweza vikadhalilisha nchi au vikatoa tafsiri mbaya nje ya nchi, ina maana mtu kama huyo pia anakuwa sio mzalendo. Kwa hiyo mzalendo pia ni lazima awe na ile ari ya kupenda kutunza mali ya umma, kutunza siri za taifa lake, miundo mbinu, sawa, lakini awe na mfumo au na mazingira sahihi ya kuendeleza vizazi vinavyomuhusu. Na neno la uzalendo linahusu mapana zaidi katika upendo juu ya kitu fulani. Unaweza kawa na uzalendo kwenye jambo fulani unalo, labda familia, watu wengine, lakini leo tunazungumzia uzalendo kuhusu nchi. Ni kwamba nchi yetu hii, kama kila mtu akiwajibika vema, kuwa na mapenzi sahihi, atailinda na kuitunza dhidi ya maadui wa nje. Maadui hawezi kupata nafasi ya kuingia ndani ya Tanzania kama sisi wa Tanzania wenyewe tuna upendo na nchi yetu, maka tutatoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha adui hapati nafasi. Lakini endapo kuna uharibifu wowote ule ambao unajitokeza labda wa miundombinu, wakati mwingine unaweza kukuta kwa mfano sasa hivi reli inatengenezwa, mtu asiye mzalendo anajiangalia yeye mwenyewe, anaenda kung'oa miundombinu ile, anang'oa, huyo sio mzalendo. Lakini mzalendo sasa anasema ni lazima imuume, anachukua hatua sasa ya kutoa taarifa na kudhibiti kitendo kile ambacho kinaleta uharibifu kwenye taifa. Na pengine kwa mtu ambaye ananisikiliza niseme tu, niliwahi kutoa mfano kama huu ambao unazungumzia. Unajua, ukimzungumzia labda mzazi au mama, kila mtu ana mapenzi na mama yake ya dhati, na unapomgusa mtu wa kwake au wa jamii yake au mama yake au mzazi wake, hata kama yuko mbali kiasi gani, anasikia maumivu. Ile ni muunganiko kati ya mama na mtoto. Yaani ukimsifia mtu anayemuhusu, yeye anasikia furaha, anatembea kifua mbele. Ni kwa sababu ya upendo wa dhati. Lakini leo tunaongelea Watanzania kuwa na upendo na nchi yao. Once Tanzania ikitajwa vyema, nimeona tunazungumzia issue ya Kiswahili. Kiswahili pia ni moja Ya tunu ya kuunganisha na kujenga, kuleta uzalendo kwenye taifa, ambapo Mwalimu Nyerere pia aliitumia hiyo sana kuwaweka Watanzania pamoja.
Sasa hapo hapo kwenye muunganiko ulioutaja, swala la uzalendo, kuna wengine wanakuwa labda wanakata tamaa ama wanashindwa kuwa na mapenzi na nchi yao, labda kutokana na vitu walivyokuwa wanavitaraji kutoka vifanywe kwao kwa watu ambao labda wapo kwenye mamlaka, lakini havifanywi kama wao wanavyotaka. Sasa kwa mantiki hiyo ama kwa mazingira hayo au kwa muktadha huo, unajikuta labda mwingine anatamani bora ningeishi nchi nyingine au bora ningezaliwa nchi nyingine, kwa sababu labda unakuta labda kijana labda hana ajira na changamoto nyingi za maisha na vitu kama hivyo. Hii unaiona kama ni sababu yenye mashiko ya watu pengine kupunguza uzalendo, na unadhani nini kinatakiwa kufanyika?
Yaani hiyo ni changamoto kubwa. Mtu wa namna hii ambaye anakimbia kwao, anaondoka, ni zaidi hana mapenzi na nchi yake. Na niseme tu, mtu mwenye mapenzi na nchi yake utafuta njia sahihi ya kutatua changamoto za ndani ya nchi yake, na wala sio kukimbia kuiacha. Kitendo cha kukimbia kuiacha, manake tayari hapo huna mapenzi na nchi yako. Lakini pia uzalendo hauangalii masilahi binafsi ya kwako, unaangalia masilahi mapana ya taifa kwa ujumla wake. Sawa? Sasa kama wewe unaondoka mahali au unakwenda mahali kwa ajili ya kwamba labda wewe iko hivi, hapana. Na tumesema mzalendo yuko tayari kuifia nchi yake, kupambana. Lakini pia kuna changamoto ambayo inajitokeza. Mzalendo lazima aangalie njia sahihi ya kutatua changamoto za ndani ya nchi yake. Ndio maana nimeongea wakati mwingine tunapata changamoto kubwa sana tunapotaka kutatua matatizo ndani ya nchi yetu, tunaanza kuyatangaza yale matatizo au tunatangaza ubaya. Tunapotangaza ubaya, ubaya unaenda mbali kiasi kwamba mrejesho wake Tanzania haipati sura nzuri nje. Sawa? Wakati mwingine hata kama kuna support tunatakiwa kuzipata nje, watu wanakata tamaa kutusaidia kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa tunatoa picha mbaya.
Unadhani ni namna ipi nzuri ya kama wananchi wana changamoto, ni namna gani nzuri ya kutatua changamoto zao?
Njia nzuri ya kutatua changamoto za ndani, ziko hatua, ziko channels za kuweza kutatua tatizo. Kwa mfano, kuna namna ya kupitisha taratibu au lalamiko au jambo lolote lile. Umeelewa? Nichukue mfano, wakati tukiwa Tabora tuliwahi kuzungumza, nilipata hoja moja, kijana ambaye alikuwa anazungumzia swala la kwamba okay, umezungumzia uzalendo, lakini alisema mimi ni mzalendo, naipenda nchi yangu vizuri. Nimekuta bomba la maji limepasuka mahali linamwaga maji, hakuna mtu anayejali, na pembeni kuna watu wengine wamekaa pembeni wakijiona wao sio sehemu ya kutatua ile changamoto. Hao sio wazalendo. Lakini anasema yeye alimuona mtu mwingine pembeni ana bodaboda na mpira, akasema ni vema sasa nipate huu mpira ili niweze kufunga ya maji ambayo ya umma yanapotea. Ili na kijana alikuwa amekataa kwamba mimi sihitaji. Yaani yeye akaona hana sababu ya kushiriki katika lile. Lakini yule mzalendo alifanya jitihada kupata ule mpira na kufunga, kudhibiti yale maji ili maji yakae kwenye channel. Lakini nikasema mwingine naye alizungumza kwamba sasa mimi naona bora nipige picha changamoto nirushe mtandaoni. Nikamwambia unapopiga changamoto picha ina maana kuna mara mbili. Kwa mfano support ya miradi mingine inaweza kawa ya ndani ya serikali au nje ya serikali. Wale wanaotusapoti wanapoona tuna changamoto na hakuna control yoyote, si ndio? Wanakata tamaa kuendelea kusapoti. Lakini kama support imetoka ya ndani ya nchi kwenda kwenye kijiji fulani, ni zaidi kijiji kile kitaonekana hakina utunzaji mzuri wa miundombinu. Sawa? Lakini pia tutashindwa sasa kutoa mrejesho wa kusukuma nguvu ile zaidi ya maendeleo, kwa sababu watu si watunzaji. Yaani maana yangu ni kwamba unapotoa taarifa katika njia sio sahihi, wakati mwingine inaweza kakatisha tamaa au ikarudisha watekelezaji kwenda kufanya lile jambo. Njia sahihi ni kufuata utaratibu. Kuna ziko ngazi, ziko mamlaka zinazohusika, unajulisha kwa utaratibu lile tatizo au changamoto inaondolewa. Nilitoa mfano huu mahali pengine nikasema
Lakini daktari, tumeona hizo njia nyingine ambazo umegusia kama vile mitandao ya kijamii, pale ambapo watu hufanya hivyo, changamoto hizo zinaonekana kutatuliwa kwa haraka kuliko wangefuata utaratibu, zinaonekana kama zinachukua muda.
ndio.
Kunakuwa na urasimu wakati mwingine.
Lakini lazima sasa, ndio maana nimesema mitandao sio mibaya, lakini nikasema ni lazima tujue ni wakati gani tunatumia na tunatumia kwa vitu vipi. Kuna vitu vingine unatoa mtandaoni, ni vitu ambavyo vina impact kwenye nchi nzima kwa ujumla wake, sawa, au vina madhara makubwa kwenye taifa. Kwa mfano nichukulie wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatangaza ile Royal Tour Tulipita kwenye changamoto ya panyarodi. Panyarodi ilikuwa inaleta uharibifu, yani inakosesha amani, yani inataka kufanya kama Tanzania sio sehemu salama sana. Lakini unaweza kukuta mtu anapiga picha za watu na mapanga anazitupa mtandaoni.
Sawa sawa.
Ina maana hata watu wa nje sasa wataiona Tanzania si salama. Sasa unaona madhara hayo.
Sawa sawa sawa. Daktari, tunapozungumzia swala la uzalendo, kwa sababu tuna viongozi ambao wanatuongoza na hawa wanatazamwa na wananchi kama watu wa mfano.
Ndio. Yeah. Ndio.
Wenzetu kwa mfano Uingereza wamemuondosha waziri mkuu kwa sababu ya kusema uongo ama ya kufanya vitu ambavyo ni kinyume na nafasi yake alionayo.
Ndio.
Hapa Tanzania tumekuwa tukishuhudia kwa viongozi wetu baadhi, wengine wakitajwa kwenye ripoti mbalimbali, kwa mfano za CAG kwa kushiriki katika upotevu wa mapato, wengine katika kutowajibika vizuri kwenye nafasi zao na vitu kama hivyo. Hauoni kwamba hii pengine inawafanya sasa wananchi wasio wazalendo kwa sababu hawaoni mfano huo kutoka kwa viongozi? Kwa nini msingi hangaika kwanza kuimarisha jambo hili kwa viongozi alafu ndio sasa kwa wananchi, kwa sababu hawa ndio wanatazamwa kama kioo cha jamii?
Yaani kimsingi uzalendo mtu hujengewa toka chini. Na uzalendo mtu hawezi kuanzia katikati tu. Ndio maana unaona programu yetu ambayo tumeenda kuzindua uzalendo, club za uzalendo zimeanza level ya chini mashuleni. Mtu uzalendo hujengewa toka chini, anakuwa anajengewa. Mahali pengine niliwahi kutoa mfano pia nikasema kwenye familia zetu baba na mama, kama mama hajamtengenezea uzalendo mtoto kumfahamu baba yake, kwamba mwamkie baba, mpokee baba, baba anarudi. Baba anaweza kaitwa majina mbalimbali, kaka, anko au nani. Lakini mama anatumia muda mwingi kumjengea mtoto uzalendo, kumfahamu baba yake. Na ndipo mtoto akawa na mapenzi sasa na baba, kuona kama ni sehemu ya familia yake.
Ndio, ndio.
Umenielewa? Sasa jambo hili hatuwezi kuanza kwa viongozi. Viongozi na wao wanatakiwa kujengewa uzalendo toka chini ili wawe na mapenzi na nchi yao, si ndio? Ili wanapokuwa kwenye nafasi waweze kuisimamia nchi sawa sawa, ili kusiwe na hujuma, si ndio? Ili waangalie maslahi mapana ya taifa na sio binafsi ya mapenzi ya mtu binafsi. Kwa hiyo jambo hili linatakiwa lianze chini. Kwa hiyo umeongelea issue ya Uingereza. Wao ni kitendo cha kizalendo. Kwa sababu jamii kwa pamoja, kwa umoja wao imeungana. Sawa, imeona jambo hili haliko katika msingi wa taifa letu. Ni jambo ambalo haliko kwenye maagano na mapatano kama yule kiongozi alikiuka. Kitendo ambacho kiongozi alichokuwa nakifanya kilikuwa ni cha binafsi, sio cha maslahi mapana ya taifa. Na ndio maana hata hapa tunazungumzia watu wote au viongozi, kila mtu kwa nafasi yake, ni lazima tuzingatie maslahi mapana ya taifa letu, kwamba taifa letu linahitaji kukua, tunatakiwa tulipe kodi, tunatakiwa tufanye vitu mbalimbali kwa umoja ili taifa likue. Siku za nyuma kabisa sisi China na Korea tulikuwa wakati tunapata uhuru tulikuwa tunakaribiana kimaendeleo. Lakini unaona wenzetu wengine walivyokuwa serious, walianza kujenga uzalendo kwa kuwa pamoja kabisa kabisa. Na ndio maana hata mtu akiona amekosea anaona kabisa hapana, sistahili kuendelea na nafasi au sistahili kufanya jambo hili kwa sababu tayari nimekuwa kinyume na jamii yangu.
Ndio, ndio.
Ndio maana tunasema kwamba ni jukumu sasa, ndio maana tukaona kuna umuhimu sasa ya kukumbushana. Hapa kati kidogo ni kama tulikuwa tumerudi nyuma kuzungumza uzalendo, kuwa viongozi tulikuwa, lakini hata mashuleni wakati ule tunaimba nyimbo za kizalendo, ile ni spirit. Uzalendo ni kama imani ambayo mtu anatakiwa ajengewe. Lakini sio kwenye klabu, mashuleni, mihadhara mbalimbali, lakini hata kwenye makanisa, taasisi za dini mbalimbali zilitakiwa pia tuhamasishe watu kuipenda nchi. Watu wakiipenda nchi yao vizuri wataitumikia, wataijenga, watafanya mambo yanayopaswa kwenye nchi.
Kuna hoja ya mifumo. Kwa nini pia msiweke nguvu katika kupambana ama kufanya harakati za kuwa na mifumo thabiti kwamba watu wakifanya jambo ambalo sio zalendo kwa nchi yao, kunakuwa na mifumo ya kuweza kuwabana, wawe viongozi ama wasiwe viongozi, kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya mazingira kunakuwa na jambo limefanyika, lakini hatuoni watu wakiwajibika kwenye mambo wanayofanya. Na hii pia ndio tulikuwa tunasema mtu akiona vile anaona mbona viongozi wanafanya hivi na vitu kama hivyo. Kwa nini msipambane pia kuhakikisha kwamba kunakuwa na mifumo imara kwenye nchi yetu ambayo watu wakifanya vitendo kama hivyo ambavyo sio vya kizalendo wanawajibika kwa matendo yao?
Ya, unazungumzia mifumo, mifumo ni mizuri ambayo ya kuweza kumwajibisha mtu ambaye hajaenda sawasawa na misingi ya kizalendo.
Unapoongelea mifumo ya kumwajibisha mtu ambaye ameenda kinyume na misingi ya kizalendo, manake lazima uanze na foundation ya kujenga uzalendo. Lazima tuujenge uzalendo ili watu watambue. Kwa sababu uzalendo unamfanya mtu ajitambue. Atambue nafasi yake, yeye ni nani, anapaswa kufanya nini. Na ndio maana tunaandaa kundi kubwa la vijana sasa hivi ili kwamba na wao wanapofika kwenye nafasi fulani, wao wameshajua nafasi yao kwenye nchi ya Tanzania na wanapaswa kufanya nini. Sasa ule muundo wa ujenzi wa uzalendo kwake ndio utakaomfanya aweze kumonita au kutazama sasa natakiwa niishi katika utaratibu huu kama mzalendo, kwa maslahi mapana ya taifa. Sawa? Huwezi kushughulika na mfumo kama msingi wa uzalendo haujakaa sawa sawa. Ndio maana tumeona kwamba kipindi hiki ni vizuri sasa jamii ikajengewa uzalendo, vijana wetu mashuleni wakajengewa uzalendo. Na mimi nianze kuzungumzia toka kwenye ngazi ya familia kabisa. Hata sasa hivi tumeona kuna gap kubwa sana kati ya vijana wadogo tunaowatazama na jamii fulani ambayo ilijengewa msingi fulani wa uzalendo at least. Kwa sababu unaweza kukuta hawa hawana nidhamu, vijana wa sasa labda hawasikilizi, labda wamevutwa na mitandao, hawapokei maelekezo. Sasa hivi unaweza kukuta kama vitu kama Google na nini ndio mtu anaviangalia kuliko kumsikiliza mentor au mtu ambaye amemlea kwamba bwana hiki kwenye jamii kiko hivi kiko hiki. Mtu hapana bwana, mbona mtandao umesema nani? Yani umenielewa? Lakini lazima turudi pamoja sasa.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu a play role yake kwenye jamii, kwenye familia, ngazi ya familia, mahali pa kazi, kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, wapi tujengeane uzalendo, uzalendo ujengwe kwa ajili ya maslahi ya kuipenda taifa ili tuweze kuwa na mafanikio.
Naam, Dr. Kyogo, na tukiwa pia tunamalizia kwa sababu ya muda, tueleze kuhusiana na program hii sasa, huko Tabora itafanyika vipi na mipango ya maeneo mengine?
Asante sana. Okay. Tabora imekwisha fanyika na imezinduliwa na tulizindua pale Tabora Boys. Of course kwamba kimsingi vijana walielewa sana sana somo la uzalendo, na sasa tutatakiwa kwenda nchi nzima kwa ujumla wake. Lakini kutakuwa na kampeni ambazo zinaandaliwa Dar es Salaam. Tutaanza tuwe na vyombo vya habari, tuwe na wasanii, watu mbalimbali, kwa sababu hata sanaa pia inatakiwa ijengwe katika msingi wa uzalendo. Unakuta hata zamani ilikuwa kwamba kukiwa kuna changamoto fulani ya uhalifu, hata wasanii wanaimba kukemea uhalifu. Kama zile nyimbo Masudi amekuwa jambazi, kila mtu anapambana na ile changamoto. Yani ana nani, lakini sasa hivi tumerudi nyuma kidogo, hatuzungumzii hivyo vitu. Kwa hiyo hizo kampeni zitakuwa taifa zima kwa ujumla wake, na kwenye mashule, kwenye mihadhara, tutazindua klabu hizo ili kuwajengea watu sasa uzalendo, kuipenda nchi yao, ili waweze kuitunza, kuthamini vya kwao. Nimeona tunazungumzia lugha, lugha pia ithaminiwe, lugha ya Kiswahili na vitu vingine vyote. Kwa umoja wetu sasa tutaweza kuipeleka Tanzania kuwa Tanzania yenye mafanikio. Lakini pia kuenzi maelekezo ya viongozi, wala sio kubeza jitihada za viongozi, kwa sababu tunapofanya hivi tunakuwa sio wazalendo, tunajiweka pembeni ya Tanzania kama sisi sio wa Tanzania. Lakini mtu aliyoko ndani ya Tanzania anatakiwa aishi Tanzania, aipende Tanzania, aangalie mafanikio na maslahi mapana ya taifa lake Tanzania.
Asante sana Dr. Kyogo, tunakushukuru sana na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Naam, asante sana.
Asante.
Ni mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi Dr. Kyogo Ezekiel, na tunahitimisha hivi kwa sasa katika Shajara.